Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge na Uratibu, Waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa na waheshimiwa naibu mawaziri, Mheshimiwa Idi Azzan Zungu, mbunge wa Ilala na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na katibu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, kwa pamoja na waheshimiwa wajumbe wabunge ambao ni wajumbe wa kamati hii ya kamati ya kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Florent Laurent Kayombo, mbunge, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, katibu mkuu kiongozi, Dr. Jim James Jonas, katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia sera, uratibu na Bunge, kwa pamoja na makatibu wakuu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Hawa Ghasia, mbunge na waziri mstaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndio mwenyekiti wa bodi ya masoko ya Kariakoo, na wajumbe wote wa bodi ya masoko ya Kariakoo mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tume ya uchunguzi wa jengo lililoporomoka la Kariakoo, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, natambua uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dar es Salaam, mstahiki meya wa jiji letu la Dar es Salaam, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa maana Ilala, na watendaji wote, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa na taasisi zisizo za kiserikali, mashirika binafsi, wadau wa maendeleo ambao pia mko hapa, maafisa na maaskari wa vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vyote vya uokozi ambao mko hapa, watumishi wa serikali, viongozi wa dini na wote walioshiriki kwenye zoezi la utafutaji na uokozi, mabibi na mabwana, ni wasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nami nataka niungane na waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa fadhila zake ambazo zimetuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Lakini tumekutana hapa kwa lengo la kukaa pamoja na wote walioshiriki kwa ujasiri mkubwa kwa namna moja au nyingine katika zoezi la uokoaji pale kwenye soko letu la Kariakoo. Mheshimiwa Rais, tukio la kuporomoka kwa jengo eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam lililotokea tarehe 16 Novemba 2024, licha ya kusababisha vifo vya watu 31 na majeruhi 71 na uharibifu wa mali, lilileta mshtuko na kuacha simanzi na majonzi makubwa kwa Watanzania. Hali ya taharuki kwa wananchi na kusimama kwa shughuli za biashara vilifanya Kariakoo na jiji la Dar es Salaam kusimama na kutofanya shughuli yoyote ile. Mheshimiwa Rais, kipekee nami niungane na Mheshimiwa Lukuvi, mbunge, waziri wa nchi, kukupongeza kwa yale yote matatu ambayo Mheshimiwa Lukuvi ameyataja. Nami pia niwasihi tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Pamoja na pongezi hii kwa matukio makubwa matatu yaliyoendeshwa kwenye nchi yetu, vile vile nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi, kukupongeza sana, kwani pamoja na kuwa na majukumu mengi ya kimataifa umeweza kuiheshimisha taifa letu na kupata heshima na mataifa ya nje, na ushahidi wa hili umejitokeza kupitia mkutano ulioisha juzi. Mheshimiwa Rais, Mbali ya majukumu haya, lakini pia kwenye eneo hili nchi yetu ilipopata tatizo la Kariakoo, wewe binafsi ulitumia muda wako ukiwa nje ya nchi kufuatilia na kutoa maelekezo na miongozo kwetu katika zoezi la uokoaji toka tukio lilipotokea hadi kufanikisha kwa hatua mbalimbali za uokozi. Aidha, hata uliporejea nchini mara baada ya kutua uwanja wa ndege, ulienda moja kwa moja eneo la ajali Kariakoo na baadaye ulienda hospitali ya Muhimbili kuwajulia hali majeruhi. Mheshimiwa Rais, hatua hii ni ushahidi tosha kwa kiongozi unayejali, unayethamini na kuguswa na thamani ya uhai wa Watanzania. Tumpigie makofi rais wetu. Mheshimiwa Rais, sambamba na maelekezo yako, serikali kwa kushirikiana na wadau ikiwemo sekta binafsi, asasi za kiraia, taasisi za kidini, jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, jumuiya ya wafanyabiashara wa madini kule Mererani na mtu mmoja mmoja, ilichukua hatua mbalimbali ikiwemo kuhamasisha upatikanaji wa rasilimali na vifaa vya uokozi, kutoa huduma za afya na msaada wa kisaikolojia kwa waathirika na waokoaji. Lakini pia kuliendeshwa zoezi la utafutaji na uokoaji ambalo liliendelea kwenye jengo letu. Watu wote waliookolewa wakiwa hai walipatiwa matibabu bure na serikali. Vile vile serikali iligharimia mazishi ikiwemo usafirishaji wa miili ya marehemu. Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, serikali iliendesha zoezi la uokoaji wa mali na fedha za wafanyabiashara ambapo takriban robota 2044 na viroba 10,051 vya nguo zilizokadiriwa kuwa na uzito wa takriban tani 850 zilikuwa kwenye jengo lililoporomoka, na jengo hilo lilikuwa na uwezo wa kubeba tani 250 tu. Lakini pia tumefaidika kupata fedha taslimu za Kitanzania zilizokutwa kwenye mchanga, nyingine zilikuwa tayari zilikuwa kwenye safe na nyingine tayari zilikuwa zimeandikiwa majina, jumla shilingi za Kitanzania milioni 112,886,410, dola za Marekani dola 48,490. Kulikuwa na shilingi za Kenya 6,920 na fedha za China yuan 631. Mali hizo na fedha zote zimeendelea kurejeshwa kwa wamiliki waliotambuliwa. Mheshimiwa Rais, pamoja na masuala mengine, ulinielekeza kuunda kamati maalum ya uchunguzi wa tukio la kuporomoka kwa jengo na kufanya ukaguzi wa kina wa majengo mengine yaliyo kwenye eneo la Kariakoo. Napenda kukufahamisha kuwa kamati hiyo ambayo wajumbe wake wote wako hapa ndani imehitimisha kazi yake na nimepokea taarifa ambayo kwa sasa nakamilisha taratibu za kuiwasilisha kwako nikiwa pamoja na timu yenyewe iliyoundwa kadiri itakavyokupendeza siku yoyote wakati wowote. Naomba utupangie muda pamoja na kamati kwa ajili ya kufanya mawasilisho mbele yako. Mheshimiwa Rais, kipekee ninakushukuru sana kwa maamuzi yako ya kuandaa tukio hili leo na kutenga muda wako adhimu, tukitambua kuwa na majukumu mengi, na kwa ajili ya kutambua kazi kubwa iliyofanywa na mshikamano ulioonyeshwa na kila mmoja wakati wa maafa ya kuporomoka kwa jengo hilo la ghorofa eneo la Kariakoo. Kiukweli tukio hilo liligusa mioyo yetu sote kama taifa, na kupitia juhudi za pamoja tumeweza kushuhudia ubinadamu na mshikamano wa hali ya juu kupitia makundi yote yaliyoshiriki kwenye uokozi. Tuwapigie makofi wote walioshiriki kwenye shughuli hii. Mheshimiwa Rais, ninatambua hili ni tukio ulilopanga wewe ili kutoa shukurani na pongezi kwa wadau, lakini naomba kipekee mbele yako kuwasilisha shukurani na pongezi kwa ushirikiano mkubwa ambao umejitokeza katika eneo lile kutoka kwa kiongozi aliyokuwa anasimamia zoezi, Mheshimiwa William Lukuvi, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kwa pamoja na waheshimiwa mawaziri wa wizara mbalimbali za kisekta walikuwa pale, makatibu wakuu nao walikuwa pale, Watendaji na viongozi wote wa kisekta nao walikuwa hapo. Tumeshindwa kutaja mmoja mmoja kwa sababu mawaziri wote na makatibu wakuu na viongozi mbalimbali walishiriki kwenye uokozi. Natambua uwepo wao. Vyombo vya ulinzi na usalama navyo vilikuwa mstari wa mbele kwenye uokozi. Natambua tulikuwa na jeshi la mgambo, lakini pia Msalaba Mwekundu nao pia walikuwa hapo. Kurugenzi ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, mamlaka zote, shukurani kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mamlaka zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tunatambua uwepo wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo ambako mwenyekiti wa sasa alikuwa hapa, lakini shukuru pia na uongozi wa zamani wa soko la Kariakoo kwa sababu pia tulifanya nao kazi pamoja. Ziko sekta binafsi, taasisi za dini, mtu mmoja mmoja, wao wote walijitoa katika utafutaji na uokoaji wakati wote tukiwa tunaendelea. Nataka niwashukuru madaktari wote wa hospitali zilizoshiriki katika kutoa huduma za kiafya kwa waathirika na huduma za kibinadamu kwa majeruhi waliookolewa. Wote hawa tunawashukuru. Lakini washukuru pia jumuiya ya wachimba madini kutoka Mererani ambao walikuja kuonyesha uzoefu wa uokoaji kwenye maeneo magumu kama ya Kariakoo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wote nirudie kutumia nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwako wewe mwenyewe kwa umahiri na mwongozo wako wakati wa tukio hili na kuhakikisha kwamba hali ya Kariakoo inarejeshwa ili shughuli za kiuchumi na kijamii za kila siku ziweze kuendelea kama ilivyokuwa awali. Uongozi wako umeonyesha wazi dhamira ya serikali yako ya kuwalinda wananchi wakati wote. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya, ninaomba sasa nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii na Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia tukio hili kwa njia ya television na vyombo mbalimbali vya habari. Mheshimiwa Rais, karibu sana.